Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kitabu chetu Lum'a tunaanza katika asli ya 67, waljannatu wannaru makhluqatani la tafnayani. Waljannatu, na pepo, wannaru, na moto, makhluqatani, ni viumbe ngapi? Kuamini hivyo, la tafyanayani, hazitoweki, hazitoweki, itakuwapo. Faljannatu, pepo, ma'wa auliyaihi, ni makazi ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Pahala amewaandalia haswa Mola subhanahu wa ta'ala kwamba janna, faljannatu ma'wa awliyaihi, pepo ni maskani ya vipendi vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wannaru, na moto, iqabu li'adaihi, ni mateso kwa maadui zake. Iqabu na adhabu, ni mateso na adhabu kwa maadui ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hangeumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aljanna wan nar isipokuwa kuna sababu ya kuwepo watu ambao wanaostahiki huku na huku, huku na huku. Wa ahlul jannati, watu wa peponi, fiha, ndani ya pepo, mukhalladuna, watakaa milele, watakaa ay daimuna fiha, daimuna fiha, watadumu ndani ya pepo, wala hawatoki, hawatoki. Tayib, asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, innal mujrimina, hakika waovu, fi adhabin, wako katika adhabu, jahannama, jahannama, khaliduna daimuna, hali ya kukaa humo milele. La yufattaru anhum, hawatopumzishwa. Wahum, na wao, fihi, ndani yake, mublisuna, wamekata tamaa ya kutolewa. Ablasa bimaana qata'a arraja, ablasa. Kwa hivyo la yufattaru anhum, hawapumzishwi kabisa, wataendelea tu, pengine wapelekwe nje, waambie bana kapumzikeni kule kidogo. La. Tayib, sharh aljannatu wan-nar, pepo na moto, lughatan, katika lugha ya Kiarabu, lughatan, lugha, aljanna albustanu, ni bustani, alkathiru alashjar, yenye miti mingi sana, ni bustani iliyomea miti mingi sana, ndio inaitwa aljanna. Wa jannatin alfafa, na mabustani yaloingiliana miti yake, ndiyo bustani hiyo. Wa jannatin alfafa, sema albustan alkathiru alashjar, ni sehemu kwamba kuna miti mengi sana, zile miti zimevaana mataga yake. Wa shar'an, katika sharia, ad-daru ni nyumba, Aljanna ni nyumba, alati, nyumba ambayo kwamba aaddaha Allahu, ameandalia Mwenyezi Mungu, fil akhirati, huko akhira, lilmuttaqina, kuandalia nani? Wacha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mmoja yuko hapa na shaandaliwa. Likulli insanin maq'adani, kila mmoja ana makao mawili, maq'adun fi an-nar wa maq'adun fi al-janna, ayyama amilta liajlihi dakhalta. Kadhalik ile makao ambayo kama umefanya kazi kwa kuitaka utaingia, utakwenda. Wanaru, moto, lugha, katika lugha maarufatun, yajulikana. Wa shar'an, undur, hakuna kitu kigumu katika lugha kama wanavyosema ulama, taarif almaruf, taarifu almaruf, kitu kinachojulikana, mwambie haya arif, lete utambulishi wake. Zito sana, zito sana. Haya nar, lete taarifu yake, asema maarufu. Wala hatari hiyo. Siku moja watu wasoma, Allah yarhamu, ustadh amekufa, Allah yarhamu, mahad hapa, ustadh lughawi yaitwa Hassan Abdurrahman, Allah msamehe, akaulizwa na kijana kutoka sehemu za pwani, ambaye ustadh, ma maana alma? Tasema wallahi saalta an adhimin, uliza swala kubwa sana. Ma ikabidi atafute taarifa ya ulama anga amji ule bwana, au alete taarifa ya kufahamisha maji kitu gani maji. Akamwambia ustu qustin fawqa ustu qustin, hadha taarifu alma. Ndio mpotea kabisa. Ustu qustin ma huwa mukawinatul ma, vile vitu viloundika kutokamana na maji ndio ustu qustin fawqa ustu qustin. Sasa uangalie asli uzito. Kwa hivyo ashaddu shay taarifu almarufat, kitu maarufu wataka tena utambulishe zaidi itakuwa ni uzito. Ad-dar ni nyumba, baitun allati, nyumba ambayo kwamba adaha Allah, Mwenyezi Mungu ameandalia, bimaana hayyaa Allahu hayyaa hadha ad-dar, ameandalia fil akhirah, akhirah lilkafirina, kwa makafiri. Wahuma ay aljannatu wan-naru makhluqatani, zimeumbwa kama tulivyoumbwa sisi. Alana zinapatikana mpaka sasa, janna ipo na moto yapatikana vile vile. Liqaulihi ta'ala fil janna uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa nani? Wacha Mungu. Wa fi nari, na moto ipo mpaka sasa. Kwa nini? Uiddat lilkafirin, imeandaliwa makafiri, wenda wakachomwe. Kwa hivyo iko. Kuna watu wasema la, sasa hakuna moto, hisabu hajafanya, sasa tadhibiwa nani? Kazi yake nini kuwepo moto sasa? Au pepo ipatikane sasa, kuna nini? Haula aflasu aqliyan, wamefilisika kiakili. Hawajui kwamba mtu anapokufa anapata zile dalili za kwamba yeye ni ahlu nar na dalili za kwamba yeye ni ahlu janna. Kama hakuna moto na pepo, ingekuwa hawajua vipi? Wangejua. Shafahamu vizuri.
Limadha yaquluna la yajuzu an takuna hunaka haraka la tantahi, kupatikana haraka sio watu waingizwa motoni watolewa, endelea, itakuwaje? Itamalizika lini? Hayo yako wewe akili yako ndio kuambia hivyo, lakini Mwenyezi Mungu haangalii hayo unaangalia wewe. Hatari. Asema wal i'dadu, na kuandalia, atahyiya ni kuandalia, maana moja tu, i'dadu tahyiya maana. Waliqauli sallallahu alaihi wasallam, na neno la Mtume sallallahu hina wakati, hina wakta salla, aliposali salata al-kusuf, sala ya kushikwa jua. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni raaitul jannata, mimi nimeona pepo, mimi nimeona pepo. Fatanawaltu minha, nikatunda kutokamana na peponi, unqudan, mkungu mzima wa matunda, mkungu mzima, kwa ni ya ndizi au ni ya zabibu. Haya, inni raaitu aljannata fatanawaltu minha unqudan, sema walau akhadtuha, law ningechukua ule mkungu, la akaltu minhu ma baqiyat dunya, mungetumia na kula muda wa kubaki dunia nzima, mungekuwa mala tu, haimaliziki, haimaliziki. Wa raaitu nara, nimeona moto. Falam ara kal yawma mandharan, sijaona kama leo maangalizi, qattun kabisa, afda'u minha, mbaya inayotisha kuliko nini? Moto. Mbaya sana, afdha, kutisha sana, bovu sana. Muttafaqun alayhi, hadith ipokewa na Bukhari na Muslim rahimahumullah rahmatan wasi. Kwa hivyo asema Mtume lau angechukua basi ingekuwa sasa twala tu duniani hapa, na wale wavivu wangepata raha sana. Wavivu sasa apenda kula na kulala. Pengine wale wavuvi wangeshikamana wakaja akatunyang'anya sote, wakabaki na wao tukula. Ni hatari. Hii hadithi ni sahihi, mpokewa na Bukhari katika kitabu Kusuf, babu salati al-kusuf fi jamaa. Muslim vile vile kitabu al-Kusuf, babu ma arada ala nabii, mlango yale yaliyomdhihirikia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi salati al-kusuf, katika sala ya kushikwa jua, yani yale alioonyeshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam min amri aljannati wan nar, kuhusu mambo ya pepo na vile vile ya moto. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu arda. Kwa hivyo iko mfahamu. Kuna wengine sema la, moto itazimwa kwa muda na pepo itaondolewa kwa muda, maana hakuna kazi hata. Sasa wale waliokadiriwa kuingia motoni, ile sehemu yao ya adhabu wataipata wapi ikiondolewa? Kuna. Na wale waliopata sehemu yao katika rahma, ile sehemu ya rahma wataipata wapi? Pana. Tumeona vizuri sasa. Naam. Waljannatu wan-naru la tafnayan, pepo na moto hazitoweki, hazipotei kabisa, pa zikakosekana. Liqaulihi, kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jazaohum, malipo yao, inda rabbihim, kwa Mola wao, jannatu adnin, ni mabustani ya makazi. Adn bi'ana muqimin, ni mabustani ya makazi. Tajri, inayopita, min tahtiha al-anharu, chini yake, mbele yake mito, Khalidina fiha, hali ya kukaa humu wanadamu abadan, milele. Kwa hivyo ipo jannatu adnin iqama, nas idha dakhalu fiha la yakhrujuna minha, tukishaingia hawatoki huko, hawatoki. Albayina wal ayatu, na aya fi ta'bidi alkhuludi, inautilia nguvu, fi ta'yidi alkhuludi, inautilia nguvu kudumu mtu fil jannati janna kathira, ni nyingi sana, nyingi sana. Wamesema kwamba watakaa milele, watakaa milele, watakaa milele, ni aya nyingi sana, aya nyingi sana za Qur'ani. Wa ama fi nari fadhakara fi thalathati mawadhi'a, akataja sehemu tatu tu fi nisa, katika sura Nisa basi. Ama upande wa pepo ametaja aya nyingi sana. Wala liyahdiyahum tariqa, wala hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaongoza njia ya sawa, illa tariqa jahannam, isipokuwa njia ya kwenda motoni jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humu milele. Hiyo ni suratu Nisa. Wa fil Ahzab, katika suratu Ahzab, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la'ana al-kafirina, amewalani makafiri, wa a'adda lahum, na amewaandalia sa'ira, moto wa sa'ir. Limadha sumia sa'iran? Liish'aliha, tunauwaka sana. Khalidina fiha, hali ya kukaa humo abadan, milele. Hii ni aya ya pili inayotaja kwamba aya zinazotaja kwamba mtu atakaa milele motoni ni aya hizi tatu tu katika Suratul Ahzab na Suratul Jinn. Waman ya'si llaha wa rasulahu, mtu yoyote ambaye anamuasi Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, fa inna lahu nara jahannam, hakika huyo ataingia katika moto wa jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humu milele. Suratul Jinn. Hizi aya tatu ndizo zilizo tajwa katika sehemu tatu katika Surat Nisa na zinginezo, ambayo kwamba yaonekana kwa mtu atakaa milele motoni. Kwa hivyo wale wanaosema kwamba moto utazima, asema kwamba utakuweko madamati samawati wal ardh, madamu mbingu na ardhi ipo itakuwepo, itakuwepo. Lakini kiondoka mbingu na ardhi, yauma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, takuwaje? Ya hii kazi alokupa nani wewe? Mungu hufanya mambo yake anavyotaka mwenyewe, au alikuwekea utaratibu fulani kwamba mimi nikitoka hapa nitaingia hapa, nitafanya hili. Haya si yako Sheikh, hayo si yako, ni tu fikra potofa ambayo inataka kujua mambo na haitofikia. Tena kullama khatara bibarika fa wallahu bikhilafi dhalik, kila kinachozuka katika fikra yako na akili yako Mungu yuko kinyume cha hivyo, na yuko kinyume cha hivyo unavyowaza wewe, kwa sivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka annaru kwa sababu na aljanna kwa sababu, madamu imeidumu sababu na itakuwepo, itakuwepo. Sasa haya mengine kusema kwamba haina hadha alharakatu allati la tantahi la yustahsan, haraka zisizomalizika usiku na mchana tu kwenda tu haimaliziki, hii watoa wapi?
Akili hizo na watu wanaotegemea akili zao mwishowe hutokomea katika shimo la moto wa jahannam. Ni hatari. Al-aqlu dhaif hal yuqawimu al-wahya abadan. Akili yako dhaifu yaweza kupambana na wahi? Haiwezekana. Wahi ni Qur'ani na Sunna. Ina maana kwamba akili yako ni sawa na akili ya Mtume. Madha akalta, unkula nini wewe ambayo utakusawazisha akili yako na akili ya Mtume? Wallahi lan najida fi dunya man ra'suhu mithla ra's an-nabi bililmi walfikr tajiduhu abadan walma'rifa. Hakuna mtu ambaye ana akili kama Mtume, ana ufahamu kama Mtume, anaelewa, hakuna. Matajid lam talidhu ummun ghairahu, mama yote hajamzaa mfano wa Mtume isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo kama haya ya kutiatia akili sehemu hizi za akida za imani, kuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale aliyotulazimisha tuyaamini, saa nyingine tuangalie ni vizuri sana, tusiwe na haraka sana ya kuingilia mambo kama haya, maana tukiingilia mambo kama haya itatupeleka pahala pabaya sana. Na moja katika ulama waloteleza katika sehemu hii ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Angalieni Tahawia, undhuru Tahawia madha yaqulu Sheikh Tahawi, kateleza bana. Ulama sema lait lam yatawarrat fi hadhihi almas'ala, twatamani kama Ibn Taymiyyah hakujiingiza katika masala kama haya, kwa sababu yeye ni mtu salafi, atelezi katika masala kama haya ni hatari. Kwa hivyo takana mtu awe na utulivu sana na azirudie hizi nususi mara kwa mara, kila anapoirejelea insha Allah Mungu atamfungulia zaidi, atapata mwangaza zaidi na atafahamu vizuri insha Allah. Lakini tukio utasema kwamba basi mimi basi ni kulingamana vile nitakavyofikiria itakuwa sawa, basi kullama tufakir bihadha tab'ud an ma'rifati dhalika an-nas, kila unapofikiria kwa akili kwamba mimi nikifikiria hivi ndivyo nitakuwa karibu ufahamu njema ya nasi kama ile, ndio tutakuwa mbali zaidi, mbali zaidi. Ndio ulama tuambia kullama aradta an tastamila aqlaka fi babin min abwab al-aqida farmil, kila unapotaka kutumia akili yako katika mlango wa aqida piga break, simame, inanyua basi handbrake, khalas, yankwisha, gari haiendi tena, maana waenda sehemu hatari huko, waenda sehemu hatari, nisema kwamba la yuqbalu fihi aqlun wala fikra, ni sehemu ambayo akili haikubaliwi, wazo lako halina maana sehemu kama ile. Kwa hivyo tutahadhar. وقال تعالى الله سيما إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. Aya imerudia tena Sheikh kwamba hakika waovu katika moto wa Jahannam watawekwa milele, la yufattaru anhum, hawatopumzishwa katika moto, hum fiha, hali ya kwamba wao wako ndani ya mublisuna, wamekata tamaa kwamba watatoka tena hapo, hakuna, hakuna. Madamu wamehukumiwa kwamba ni wakukaa motoni, kutoka si rahisi. Kwa hivyo mambo ambayo yafungamana na akida ni lazima watu wawe yaishuna ala talaqi, waishi tu kwa kupokea basi, khalas. Mungu asemaje, Mtume asema, khalas, utasalimika, utasalimika. Usitumie akili na ufahamu. Tayib, makanu aljannati wan nar, pepo iko wapi na moto iko wapi? Ukiulizwa Aljannatu fi a'la illiyin, janna iko kwenye kilele cha mwisho kabisa huko ndio janna. Janna iko juu. Liqaulihi ta'ala kalla inna kitaba al-fujjar inna kitaba al-abrari lafi illiyin. Kalla, koma, inna kitaba al-abrar, hakika daftari la watu wema, lafi illiyin, ko juu kabisa, juu. Kwa hivyo hii ni ide wamechukua ulama rahimahumullah ya kwamba aljannatu makanuha fawq, aljanna fawq, pepo kwa juu. Pepo kwa wapi? Fawq. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, na neno lake Mtume fi hadithi al-Bara bin Azib al-mashhur fi qissati fitnati al-qabr, katika hadithi ya Bara bin Azib ambayo ilotangaa sana katika kisa cha fitnatu qabri. Fayaqulu Allahu azza wa jal, atasema Mola mshindi mtukufu, uktubu, mwandikieni, kitaba abdi, kitabu cha mja wangu mwandikieni, fi illiyina, juu huko, yani mwandikieni katika daftari lake, yeye ni mmoja katika wale watu watakaoishi huko illiyina, ambao ni wapi? Ni janna. Waiduhu ila al-ardhi, na mrudisheni ardhini. Baada ya hapo, baada ya kumandikia jina lake katika ile daftari ya watu wa peponi kule, aende juu akaone, halafu arudishwe katika ardhi, arudishwe. Wanaru fi asfali safilina, na moto uko chini ya chini kabisa, chini kabisa. Liqauli llahi ta'ala kalla inna kitaba alfujari lafi sijin, koma, hakika daftari la watu waovu liko chini kabisa, chini. Hii pia ni dalili ya ulama kwamba alnaru taht wal jannatu fawq, pepo uko juu. Amini hivi ndivyo walivyofahamu ulama wa sunna rahimahumullahu rahmatan wasa. Kwa hivyo tumejua makanu aljanna wa makanu annar, likulli minhuma makanan. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam lake fi hadithi al-Bara bin Azib as-sabiq iliyotangulia, fayaqulu Allah ta'ala, atasema uktubu kitaba abdi, mwandikieni kitabu cha mja wangu, fi sijin, chini huko, sufla, fil ardhi sufla, ardhi ya chini, ardhi ya chini kabisa, si ardhi saba. Huyu mwandikieni ardhi ya chini kabisa ya saba huko, awe yeye yuko motoni. Hivi ndivyo walivyofahamu ulama rahimahumullah na salafu salih kwa jumla, sehemu ya pepo au moto, wakatuelezea kinamna hii, wakatuelezea kinamna hii ya kwamba aljanna fawq wan naru taht. Tayib, ahlul janna wa ahlun nar, watu wa peponi na watu wa motoni. Likulli qismin jamaatu, kila sehemu kuna kikundi chake. Peponi kuna kikundi na motoni kuna kikundi. Ahlul jannati kullu mu'minin taqi, watu wa peponi nani? Kila muumini aliyemwamini Mwenyezi Mungu, mcha Mungu, ni mtu wa peponi. Liannahum awliya Allah, kwa sababu wao ni nani? Vipenzi vya nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Qala Allahu ta'ala fil janna, Mwenyezi Mungu asema kuhusu janna, uiddat lilmuttaqin, uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi, kwamba imeandaliwa wale wacha Mungu, wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na mitume alayhi salatu wasalam, wameandaliwa janna. Wa ahlun nari kullu kafirin shaqi, watu wa motoni kila kafiri mwovu, fajir. Shaqi maana fajir, mwovu, mwovu sana. Qala Allah ta'ala fi an-nar uiddat lilkafirina, imeandaliwa hawa makafiri moto kama huo. Na janna fa amma alladhina, naam, vile vile aya hii fa amma alladhina shaqu fa fannar, ama wale walioharibikiwa duniani pahali pao ni motoni, pahali pao ni motoni. La budda an yanhaza ila firqatin, imma yakuna min as-su'ada au min al-ashqiya. Huko tu kuna njia nyingine utakaweza kukimbilia mwanadamu wewe, ni qadari. طيب لو وقفنا هنا ما تروا؟ نعم ماشي، ساعة ما تمشي هذه. طيب ويؤتى بالموت في صورة كبش أملحا. ويؤتى italetwa بالموت، mauti italetwa fi surati kabshin, kwa sura ya kondoo, amlaha, yenye rangi mbili, weupe na jivu jivu hivi, taletwa. Fayudhbahu, itachinjwa baina aljannati wan nar, mauti italetwa ichinjwe kama inavyochinjwa mbuzi. Thumma yuqalu, kisha taambiwa, ya ahla aljanna, enyi watu wa peponi, khuludun wala maut, kaeni milele peponi wala hakuna kufa tena, kufa ni mara moja khalas. Wa ya ahla an-nar, enyi watu wa motoni, khuludun wala maut, kaeni milele wala hakuna kufa. Malaika wa nadi namna hiyo, hakuna kutoka. Allahumma, kiwa wale ambao wafanya madhambi makubwa baada ya kusamehewa na Mwenyezi Mungu na kuombewa na wale walioruhusiwa kuwaombea, basi pengine waweza kuwa ndio watakaokuwa wenye kutoka, lakini wengine la, hawatoki. Tayib, dhabhu al-maut, mauti yachinjwa kama ni imesaurishwa hapa kwamba ni mbuzi haswa. Almautu zawalu alhayat, mauti nini? Ni kuondoka uhai katika kiwiliwili cha mtu. Wa kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, hapana budi. Wa huwa, na hiyo kifo, amrun ma'nawi, ni jambo la kimaana, ghaira mahsusin, halionekani. Kuna mtu anaona kwa mtu yuafa, wanaangalia roho yatoka ile pale ina rangi nyeusi au mrefu au mfupi, hakuna, hakuna. Ghairu mahsusin biru'ya, haionekani kwa macho, ni kutoka roho katika mwili, wala hakatwe mtu pahala. Subhanallah, ona mtu hapigi pahala, khalas, sura zile zile, viwiliwili kile kile kile, viungo ni vile vile, subhanallah. Lakini la yuharriku sakina, hawezi hata kutikisa kidole hivi, wakati wako umefika. Nasallallahu salam.
Walakin Allah Ta'ala, lakini Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yaj'aluhu shay'an, anaijalia kifo ni kitu mar'iyan, inayoonekana, mujassaman, chenye nini? Mwili, yavishwa mwili. Ona, wayudhbahu, itachinjwa, baina aljannati wan nar, baina katikati hapo, baina ya moto na pepo. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wardah, wa hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume qal yu'ta bil maut, taletwa mauti, kahayati al-kabsh, kama ana maumbile au sura ya kondoo, amlaha, mwenye rangi mbili. Fayunadi munadi, ataita mwenye kuita, ahla aljanna, nyi watu wa peponi. Fayashraibuna, watanyosha shingo zao, hakadha, ya ahla aljanna, yashraibuna, yamaluna haka, wayandhuruna, na wataangalia. Fayaqulu, atasema hal taarifuna hadha, je, mwamjua huyu? Fayaquluna na'am, twamjua. Hadha almaut, huyu ni maut. Wa kulluhum qad ra'ahu, na kila mmoja katika sisi tuko tushamuona. Thumma yunadi, kisha atapiga kelele huyu kiumbe, ya ahla nar, enyi watu wa motoni. Fayashraibuna, watanyosha shingo kama kwamba wataka kuona hali ya kwamba wako katika hali ile. Ndio mtu akitaka kuangalia kitu na mfupi, fikiri shingo litakuwa litang'oka, litakwenda juu. Ndio kawaida yake. Sema fayashraibuna wayanduruna, watanyosha shingo na wataangalia. Fayaqulu hal taarifuna hadha, mamjua huyu? Fayaqulu naam, hadha almaut wa kulluhum qad ra'ahu, na wote wameona. Fayudhbahu, atachinjwa sasa. Thumma yaqulu, kisha sema Mtume, ya ahla aljanna khulu, au mwenye kunadi yule mwenye kunadi asema ya ahla aljanna khuludun fala maut wa ahla an-nari khuludun fala maut. Thumma qaraa wa andhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kasoma hii aya, kasoma hii aya katika suratu Maryam, waandhirhum yawma alhasra, waonye kutokamana na siku ya majuto. Idh qudiya al-amru, itakapohukumiwa mambo yote yatahukumiwa. Wahum, hali ya kuwa fi ghaflatin, wako katika ghafla. Wahum la yu'minuna, hali ya kuwa hawaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ndiyo yatakayotukia na yatakayopatikana kwa wanadamu baada ya kufa kwao na kuja kufa vile vile malakul mauti pia, na kila mmoja ataonyeshwa kwamba ndiye huyu, watamtambua kwamba huyu ndiye fulani na huyu ndiye alitufanya hivi na hivi na hivi, na mwisho atamalizikia hivyo kwamba mambo yametimia na yamekwenda vile ilivyopangiliwa. Akhrajahu al-Bukhari fi tafsiri hadhihi al-aya. Imam Bukhari ametoa tafsiri ya hii aya katika Bukhari. Warawa nahwahu fi sifati al-jannati wan-nar, hivyo hivyo amepokea hadithi mfano wake katika kusifu pepo na moto, min hadithi Abi Amr marfu'a, kutoka hadithi ya Ibn Amr kwamba hali ya kuwa imetegemezewa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.